Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli yetu ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila lao takavyokuwa nayatoa. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mwanafunzi wangu, leo tupo katika somo lingine, jinsi ya kumuita jini anaitwa Murre. Kiumbe huyu ni mzuri kweli kweli, kupita viumbe wengi niliowafundisha. Zubea ni mzuri sana, lakini huyu ni bora kama utamzingatia. Mwanafunzi wangu, jini huyu anatawala siku ya Jumatatu. Jini huyu Murre au Mureh, sifa yake kimaumbile ni kiumbe aliyevaa taji la dhahabu, viatu vya dhahabu, saa ya mchoro wa mfupa wa binadamu tena wa goti, lakini ni wa dhahabu. Mavazi yake ni yanatokana na pamba ya sufi. Kiumbe huyu ukibahatika kuiona sehemu yake anayolala, basi jua kabisa hilo hema limetengenezwa kwa sufi. Jini huyu jina lake kamili anaitwa Murre bin Abdullah bin Alhayyim bin Elim bin Murre. Jini huyu ana wasaidizi wake na wasaidizi hao ni wawili na wamevaa nguo nyeupe wote na ni wa kiume watupu. Jini huyu sifa zake, hakuna kitu kilichokuwa bora kikakosa sifa. Jini huyu sifa zake ni nyingi, lakini tumejaribu kuzichambua sifa tisa ambazo sifa hizi ni muhimu zaidi katika umbile lake la kumjua. Kwanza ni ana urefu wa sentimita 150 kwenda mbele, na mikono yake ni mirefu inayofika futi 9 mpaka futi 10. Yaani upana wa chumba chako, vyumba vya Kitanzania sana sana ni vyumba vya Kidar es Salaam, basi mkono wake unaweza ukagusa kuanzia mwanzo wa ukuta wako mpaka mwisho wa ukuta wako. Lakini pia fahamu kabisa ana sauti nyembamba sana na sauti hiyo ni nzuri kweli kweli. Lakini sifa yake ya tano, ana umbile pana lililojazia na mikono yake ni minene, yani ni mipana inayofika sentimita 20 kwenda mbele. Lakini pia mikono yake hiyo hiyo inaonekana ni mirefu kuliko alivyo yeye. Watumishi wake ni wawili na wanafanana na yeye kwa kila kitu kasoro sura tu na majina. Na kiumbe huyu Murre na watumishi wake ni wenye kasi ya umeme. Unaufahamu umeme wewe? Kwamba turn off switch yako afu turn on switch yako, umeme unavyowaka basi na yeye ndivyo alivyo. Mfano ukinunua ruku, basi umeme ukiuingiza vile utakavyokuwa unawaka ndiyo kasi yake, yaani ana kasi kubwa kuliko kufumba na kufumbua. Lakini pia vile vile jini huyu ndiye jini mfalume katika koo yake yeye. Sifa zake kiujumla, kwanza moja, jini huyu anaishi wilaya ya Musaibin kati ya mji wa Madina. Lakini pia jini huyu ni jini aliyesilimu katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akapatiwa jina la kuitwa Yusufu. Kwa hiyo kwa sasa jini huyu jina lake anaitwa Yusufu bin Abdullah bin Alhayyim bin Ihlim bin Murre. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba jini huyu ana majina mawili ambayo Murre jina la babu yake lakini pia ana jina ambalo la Yusufu ambalo jina hili amekabidhiwa kipindi alivyosilimu. Lakini sifa ya jini huyu kwamba ukimuita katika jina lolote kati ya hayo Murre au Yusufu, basi atawasili kwa wakati kama umeme. Jini huyu anatawaliwa na jini anaitwa Mehtahtilihi, lakini pia malaika wake anayemtawala anaitwa Gabriel au Jibril alayhi salam. Kazi zake, kiumbe huyu ana kazi nyingi sana, hususan katika masuala ya madini. Yaani ukiwa na kiumbe huyu basi fahamu tosha kabisa kuhusu madini, wewe haitokupiga chenga kama ni mchimbaji, iwe mdogo mdogo, bloka ama bosi mkubwa wa kuchimba madini na kuwapa watu kazi ya migodi, basi huyu hatokusumbua kwa lolote na atakupa utajiri kwa njia ya kustahajabisha sana kupitia kwenye mgodi. Lakini pia ana uwezo wa kukupa pesa zile utakazo wewe, ziwe za Indian, USA, Tanzanian, Kenya, pamoja China na pesa zozote zile, hata Arabic, pesa yoyote ile, shillings au iwe Marekani au dirham. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuchagua unataka pesa za aina gani, na anaweza kukupa kulingana na nchi uliyopo.
Lakini pia ana uwezo wa kukupa umaarufu. Kiumbe huyu sifa yake kubwa ni kutoa umaarufu. Aidha wewe ni maarufu unahitaji kuzidisha umaarufu wako, ama wewe hujulikani kabisa na unahitaji kuwa maarufu, basi una uwezo wa kuwa maarufu kama walivyokuwa wengine. Lakini pia kiumbe huyu ni kusoma elimu za kale. Kiumbe huyu ana uwezo wa kukusomesha elimu ya aina yoyote, anaweza kukutafsiria neno ama kitu cha aina chochote, hata kama ni njozi, basi kiumbe huyu anaweza akakusaidia katika hayo mambo. Lakini pia ni mgunduzi wa mambo mbalimbali ya kale na mambo mengi ambayo wewe unayotaka kugundua. Ukihitaji kugundua kitu fulani, basi anaweza akakufanikisha katika swala lako. Ukiwa mgunduzi mwangaikaji, basi unaweza ukamtumia kiumbe huyu katika masuala hayo, kama wewe ni daktari, kama ni nani, na mambo mengi, kugundua sampo mbalimbali. Ieleweke, jini huyu anatoa pesa na si utani, na wala sio ibilisi kama alivyokuwa Maimuna. Lakini hakuna kitu kilichokuwa bora kikawa na sifa kikakosa kuwa na madhara. Leo nakupa madhara ya jini huyu, na imani ni tofauti na viumbe vyote. Huyu ana madhara mawili tu. Madhara yake ya kwanza, ukiwa na pesa yake na ukaenda kumuhonga mwanamke au ukamuhonga mwanaume wako, aidha amekutolea barua au iwe hajakutolea hata barua wala kukuchumbia, lakini ni mnazini tu, basi fahamu ya kwamba kiumbe huyu hataki kabisa. Kwa hiyo ukiwa na sifa ya kuhonga, kugawa kwa maraya, yaani kwa lugha falsafa, kugawa kwa wanawake au wanaume ambaye wasiokuwa na nasaba nayo wewe kuoa, basi achana naye kabisa kabisa kiumbe. Lakini kulewa, ukiwa wewe ni mlevi, kwa lugha ya vijana wa sasa wanakuambia yule ni mlevi mbwa, yaani unalewa mpaka unasahau unapoishi, basi hakufai kiumbe huyu kabisa. Acha mambo haya ndio uweze kummiliki kiumbe huyu. Adhabu yake, yaani kama ukimkosea mambo haya mawili, basi kinachofuata ni nini? Jambo la kwanza ni kufa papo hapo. Endapo ukiona umemkosea tu na moyo wako ukishalipuka kwamba huyu kiumbe wangu nimeshamkosea, basi utakufa papo hapo. Na dalili zake zitakuwa hivi: utatoka na damu puani, utatokwa na damu mdomoni, utatokwa na damu masikioni, utatokwa na damu katika tundu zote za haja kubwa, pia utatokwa na damu katika macho yako, na vidamu vitatoka katika haya manyusi yako, vinyoreo vyako vyote vitatoka na damu. Na endapo atakapouchukua mwili wako kuupeleka laboratory, maabara, kwenda kuupima, wajue kwamba hili tatizo gani, mbona huyu mtu amemwagika damu hivi, amelishwa sumu au vipi? Majibu ya vipimo vyako vitakuja kwamba wewe ulikuwa na kensa ya damu. Kwa hiyo hakutokuwa na mjadala, basi moja kwa moja utaenda kuzikwa pasipokuwa na shaka ya aina yeyote. Je, wamuhitaji kiumbe huyu? Nikufundishe jinsi ya kumuita pasipokuwa na shaka ya aina yoyote? Mimi naweza nikakuelekeza jinsi ya kumuita. Sasa basi, tunaingia katika namna ya kumuita kiumbe wetu. Je, tutamuitaje kiumbe wetu? Hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu namba 2 inayoitwa Babu Bidabida namba 2 ya Tarakimu Online TV. Hakikisha majina haya umeyaeka space. Babu umetenga space, Bidabida umetenga space, namba 2 umetenga space, Online TV. Kwa hiyo hapo utapata masomo yangu na namna ya kumuita jini huyu. Kwa hiyo nimekutupia somo hili namba 1, basi litakuwa na mwendelezo wake somo namba 2, kiumbe huyu jinsi ya kumuita ili wewe uweze kummiliki. Na ukihitaji pete yake waweza kuipata kwa gharama ya milioni 4 na ipo na imekamilika. Kwa hiyo wewe waweza ukaja kuifuata. Lakini pia vile vile mwanafunzi wangu nikisihi usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapa njoo mpaka roundabout hapa kwenye keep left. Ukifika hapo uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Wasiliana na mimi Babu Bidabida kwa namba za simu 0765 45 89 mwisho 10.
Usisahau kunifollow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Wabillahi taufiq wa.